Kama unamjua, kama unamjua, hivi Burundi mnamjua. Burundi, that's my wife, my friend, my boss, my manager, I love her.
Harmonize amezidi kung'ara na kutikisa anga la burudani kimataifa. Yo, kama ulikuwa ufahamu basi usiku wa kuamkia hii leo Harmonize amepiga bonge moja la show pale Bujumbura, Burundi. Show iliyosimamisha Burundi nzima. Okay, bana, show hiyo imefanyika Efi Nyakabiga ambapo Harmonize alipokelewa na mastaa wakubwa sana wa pale Burundi. Hapa nawazungumzia mastaa kama Lolilo, Double J, Mr Champagne na wengineo. Yo, so mashabiki pia wa Konde Boy walijitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kumpokea Harmonize. Alipata mapokezi yenye hadhi ya kifalme pale Burundi. So tunaweza sema kwamba Harmonize anazidi kukua kwenye game, na wale ambao walikuwa wakitabiri kwamba huyu anaweza kuja kuwa ni mshindani namba 1 wa Diamond Platnumz, basi yanaanza kutimia taratibu. So kama unavyoona kwenye video hapo, hivi ndivyo ambavyo namna Harmonize aliperform na kuua kinoma, yani alifanya unyama mwingi. Okay, right. Show hiyo bwana ilianza mapema tu, lakini Harmonize yeye nafasi yake ya kuperform ilikuwa ni kuanzia saa 4 mpaka mishale fulani hivi ya saa 6. Alikuwa na masaa kama mawili hivi ya nguvu ambayo by the way aliyatendea haki kwa kuwaimbisha Warundi ngoma za Konde Boy. Yo, hapo jana Warundi wamecheza na wameruka kweli kweli ngoma za Harmonize, lakini wameziimba pia bwana, kuonesha kwamba wana love na Harmonize, that's why wamekalili mpaka mashairi yake, au sio? Yeah, bana, kiingilio cha show hiyo kilikuwa ni 10,000 mpaka 50,000, yani ni 10,000 na 50,000. Lakini bado pamoja na kiingilio hicho mashabiki walimiminika kweli kweli na kujitokeza kwa wingi sana. Na pia moja kati ya matukio makubwa ambayo Harmonize ameyafanya katika show hiyo ni kumuinua Kajala na kumsimamisha, ambapo hii leo tumeona bwana baadhi ya watu wakimtupia madongo Harmonize kwamba yeye hawezi kufanya show bila Kajala, eh? Lakini mimi sioni kama kuna ubaya, kwa sababu by the way tunafahamu kuwa Kajala hivi sasa ndo meneja wa Harmonize, so anapokwenda Harmonize na Kajala kuwepo, hapana kesi kabisa. Tunaweza tusihusianishe na mapenzi, japokuwa wawili hao ni wapenzi, so wanaweza kuwa wanaenda kwa sababu ya mapenzi ama kwa sababu ya kazi. Bwana, ipo hivyo. Okay. Sasa baada ya Harmonize kumsimamisha Kajala, akamtambulisha kwa Warundi kwamba jamani, huyu ndo shemeji yenu, baby mama wangu, au sio? Na Warundi walipiga shangwe la kufa mtu. Unaweza ukajionea namna ambavyo kapo ya Harmonize na Kajala inakubalika internationally, mpaka Warundi kumbe wanafuatilia zile drama za Harmonize na Kajala na wanakubali, kwa sababu ipo wazi kwamba moja kati ya kapo ambazo zina trend East Africa ni pamoja na Harmonize na Kajala, kutokana na namna ambavyo walikuwa na madrama wakatibuana, wakaachana, Kajala akapata mwingine na Harmonize akaendelea na mbanga zake nyingine akapata mwingine pia wakaachana na hao wengine ambao wamewapata. Lakini mwisho wa siku Harmonize akatumia nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kumuomba Kajala msamaha kwa kulialia bana, mara abandike picha ukutani, picha ya Kajala mara wawekane kwenye mabango I say, mara Harmonize amnunulie gari Kajala, gari kali kabisa aina ya Range, gari ya gharama kubwa. Harmonize alimnunulia Kajala kama tu kumuomba msamaha, kisha akaiandika na jina lake, jina la Kajala. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi. So couple ya Harmonize na Kajala inapendwa kote East Africa, that's why Warundi pia nao jana wamepiga shangwe kwa kapo hiyo baada ya Harmonize kumuinua Kajala jukwaani. Okay, na kama ulikuwa ufahamu pia hata katika uzinduzi wa duka la Paula, Harmonize bana alikuwepo. Na Harmonize alienda pale na Kajala, japokuwa Harmonize aliwahi kuondoka na issue ni kutokana na kwamba mchongo ulisimamiwa na Wasafi, so Harmonize hakutaka hata nafasi ya kwenda kuzungumza, akasepa kimya kimya. Lakini Kajala tulimuona nadhani pale, tulimshuhudia akiwa live kabisa Wasafi TV. Yo, so katika matukio mbalimbali Harmonize huwa anaongozana na baby mama wake, yani Kajala, Okay, so by the way, right now ni muda wa kutazama sasa hii show kwa kiasi fulani. Angalia hapo kitu ambacho Harmonize alikifanya na kuwapagawisha Warundi, au sio? Okay, kabla ya kwenda kuitazama mimi nikukumbushe tu subscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa kila siku. Mimi naitwa Charles Skills, subscribe.
If you want love, I go give you. Go. Everybody. Kama unamjua, kama unamjua, hivi Burundi mnamjua? Burundi. That's my wife, my friend, my boss, my manager. I love her.